Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Morogoro limeanza kufanya utekelezaji wa agizo la Waziri wa Nishati Dr. Merdad Kalemani la kutaka wateja kupatiwa umeme mara moja pindi tu wanapolipia na kuachana na urasimu. Mhandisi mkuu wa TANESCO mkoa wa Morogoro, Engineer Lawrence Maro, akizungumza na MCL Digital katika kijiji cha Dakawa kilichoanza kunufaika na mradi huo wa umeme, amesema kuwa wateja 50 wameanza kufungiwa umeme mara tu baada ya kulipia na hilo ni zoezi la mwendelezo.
Nilivyoeleza pale awali kwamba ni mradi ambao unapeleka umeme katika plant inayotarajiwa kuanza kujengwa hivi karibuni ya Stiegler's Gorge. Kwa sasa hivi tumeweza kujenga kilomita 14 kwa kule mjini kwa ajili ya kuja kuiunga na hii line ya kuja hapa Kisaki. Zile kilomita 14 zilishakwisha kumalizika. Sasa hivi tutajenga kilomita 53 kutoka hapa Dakawa mpaka sehemu ambapo kutakuwa na mgodi wa kufufua, mgodi wa kuzalisha umeme katika mbuga ya Selous ambapo panaitwa Stiegler's Gorge. Kimsingi mradi huu umeshakamilika sasa hivi, mpaka sasa hivi ninavyozungumza umekamilika kwa zaidi ya asilimia 30.
Wakizungumza mara baada ya kulipia gharama hizo za umeme, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Dakawa wamesema kwa zaidi ya miaka 50 wamekuwa hawana nishati ya umeme na wamekuwa wakililia kupata umeme. Pia wameishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutekeleza ahadi mbalimbali ikiwemo ya kuwapatia nishati hiyo.
Zoezi hili kweli nimelifurahia na nimefurahi sana kutokana na swala ambalo tulikuwa tunasikia tu kwa wenzetu kama kuna umeme, Dakawa wamekataa umeme kwa sababu ya minazi au kukataa kukatwa. Lakini leo naishukuru sana serikali yetu kwa kutukumbuka kijiji chetu cha Dakawa kutuletea umeme.
Na leo tumepokea umeme, tumekuja tumelipia shilingi 27,000, ni bei na gharama nafuu sana. Tena tunashukuru serikali ya Bwana Magufuli imetufanyia msaada mkubwa sana, kwa sababu sisi tuko nyuma sana katika maendeleo kwa kukosekana nishati ya umeme. Kwa hiyo kupata umeme tunashukuru.
Mradi wa kuzalisha umeme wa Rufiji unategemewa kuwa na sehemu ya vyanzo vitakavyochangia umeme kufikisha megawatts 5,000 kwenye gridi ya taifa 2020 hadi ifikapo 2025. Kwani vyanzo vinavyotumika sasa ni vya muda mrefu na chakavu ambavyo vimekuwa vikifanyiwa ukarabati na serikali.